Ataongea, yaani ataongea. Haya mambo lazima yaende ngazi kwa ngazi. Nyumbani kwenu wapi? Singida hapa. Ngamba. Huyu ni baba wa kwanza kuwa na moyo. Nyekundu nyekundu tu. Njoo. Hii sio rushwa, tuzo. Nampa tuzo kwa kazi kubwa aliyofanya. Tumika. Nasikia? Tumika. Na hizi zimetoka kwenye mshahara wangu. Kwa hiyo nasema mshahara wangu uko wapi? Mshahara wangu ni pamoja na kuwatambua wale wanaofanya vizuri na kuwapa tuzo. Usiogope. Mungu wakati wote atakulinda katika utumishi wako. Uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu sana. Na wazee hawa wanakupenda na wataendelea kukupenda. Fanya kazi na mtu yeyote asikutishie. Asikutishie. Alafu najua wewe hulewi. Hunywi pombe. Au nimekosea? Sijakosea. Najua zitatumika vizuri. Una mke? Haya, tumsikilize mwananchi, njoo mwananchi. Haya, ongea. Sasa jamani, kimekuja toka wapi hiki cha nyumba ya mwalimu andikwa jina la ni tutaandika hapa jamani, kwa nini nyumba ya mwalimu imeandikwa Godwin? Imekuwaje jamani? Godwin House. Godwin House, Godwin House, Godwin House. Imekuwaje? Oh, Godwin huyo alikomaa, alipambana na mwizi. Mwizi. No. Kwa hiyo tutashiriki na mimi nitashiriki tu vizuri tuone hii nyumba inakamilika. Inakamilika. Masuala ya wizi haya huwa sio kwamba eti ni mtu tu peke yake anaamua, saa nyingine kuna mitandao. Maana naambia ulikuwa unataka kupewa fedha nyingi, mtendaji. Hebu ni wale una mkoba. Yaani hauna mkoba. Kwa hiyo ungepewa ungeziweka kwenye mkoba. Alikuwa anataka kupewa fedha. Kuna watu yani bila aibu tu. Tatoa milioni ngapi? Sijui nitatoa milioni ngapi. Yaani kuna kamtandao. Sasa ninatoa onyo. Onyo. Kama ambavyo macho yangu na masikio yangu nilikuwa sijakanyaga hapa, lakini nilijua nini kinachoendelea. Na huko kwenye lenta huko huko kunini kumefanyika kitu gani. Nitawajua wote ambao wanakwenda kutaka kumsaidia huyu mwalimu mkuu. Nitawajua. Na onyo ninalolitoa na salamu wapelekeeni. Na kama mpo hapa salamu hizi mzisikie. Hakika na nyinyi mtaungana na mwalimu ambaye sasa sio mwalimu mkuu, huyo mwizi. Hatuwezi kuwa na mwalimu mkuu ambao akae mwizi hapa mwalimu mkuu. Kwa hiyo mimi ninatoa onyo, waambieni swala hili sio la kisiasa. Maana kuna watu wanaligeuza sasa liwe la kisiasa. Hakuna hapa usiasa. Katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi hakuna hata mahali pamoja pamesema kwamba CCM italea wezi. Katika miaka 5 hii basi tutalea wezi wengi, tutawapenda wezi wengi, tutawavumilia wezi wengi. Hakuna mahali popote pale pamesema katika ilani hii ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303. Mwizi, rafiki ya mwizi, jirani ya mwizi, mdau wa mwizi, wote ni lazima wakipate cha mtema kuni. Ogopeni kuiba mali ya umma na kuhujumu kazi kubwa hii inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na serikali hii ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Iyo ogopeni wizi na hujuma, ogopeni kama ukoma.
Kwa hiyo salamu zangu nina maanake kuna watu ninasikia sikia wanapita pita huko, hata huko polisi huko walikuweko wanapita pita, wanapita pita. Na polisi naye atakayeshiriki namna hiyo kazi hana kabisa. Sio kwamba nitasema polisi weka ndani. Yaani huyo polisi kazi hakuna, kwa sababu ninamnyanyua moja kwa moja polisi huyo na kumpeleka kwa IGP. Na ninaeleza aliyoyafanya au anayofanya. Kwa hiyo wote wanaohusika na haki, wanaohusika na utaratibu wote ule kuhusiana na swala hili, wamtangulize Mungu, wamtangulize Mungu. We kama unamwonea huruma sana mwizi, unamwonea huruma sana, simsaidie kurudisha hivi vyote hivi ambavyo vilibwa hapo. We kama unamwonea huruma sana, ni rafiki yako, ni nani wako, wewe rudisha, rudisha. Mwambie mimi narudisha mbao zote, lakini ukisharudisha tu alafu tunakuita pembeni. Tunakuita pembeni. Wewe si rafiki ya mwizi? Wewe si ndio mwizi? Wewe ndio mwizi? Labda sana sana useme mimi rafiki yake kwa sababu tu mimi ninajua kuomba dua na nitamuombea dua. Hapo mimi nitakuvumilia na nitakupenda sana, nitakufurahia.